Hapa panaitwa Makamba, mkoa ulio kusini mwa Burundi. Na hizi ni juhudi za kuyafukua makaburi ya pamoja walimozikwa wahanga wa mauaji ya kikabila ya mwaka 1972 zaidi ya miongo minne iliyopita. Burundi inajaribu kuyarekebisha yaliyopita nyuma kwa kuleta pamoja watenda na watendewa mbele ya Tume ya Ukweli na Maridhiano kutibu majeraha miongo mingi kati ya jamii za Kihutu na Kitutsi.
Pour arrêter et massacrer les innocents sélectivement était sophistiqué. Les populations étaient convoquées pour participer aux réunions de paix et d'unité en Kirundi, inama z'amahoro n'ubumwe, par l'autorité communale et les responsables militaires de l'époque. Arrivé au chef-lieu de la commune, Vugizo, ici même, les populations étaient séparées sur base ethnique.
Karie ni mwenyekiti wa Tume ya Ukweli na Maridhiano, lakini hapana shaka anafahamu kwamba kuendelea kugundulika na kufukuliwa kwa makaburi kama haya pamoja katika taifa hili dogo la Afrika Mashariki na Kati ni jambo linalotia ugumu juhudi hizi. Sababu ni kuwa kadiri makaburi haya yanavyofukuliwa ndivyo hisia za machungu nazo zinavyofufuka upya. Ismail Isigomba, mmoja wa manusura wa mauaji ya 1972 hapa Makamba, anasema kila mtu alishiriki kwenye mikutano hiyo, ila waliokuja kushikwa walikuwa Wahutu pekee.
Ubwoko abitavye ikoraniro bari Abahutu ku Batutsi, ariko bashitse ngaha basobanuye intama mu mpene, baciye bica ubwoko bumwe, nta Mututsi yahiciwe.
Lakini wakati kumbukumbu hizi za machungu zikirejea, ndani yake mnapatikana pia ahueni nyingine. Watu ambao jamaa zao walizikwa hapa walingojea kwa muda mrefu kupata mabaki ya miili yao na kuizika upya kwa heshima ya Kiafrika ambayo huhimiza maiti kuzikwa na kukaliwa matanga. Angalau hili atalipata sasa Teo Tuisabe, ambaye mwenyewe aliachwa yatima kutokana na mauaji ya mwaka 1972 hapa mkoani Makamba, na sasa anasema kujua yaliyotokea kuna maana kubwa kwake.
Et mon père et mes oncles ont été tués comme les autres Hutus qui vivaient dans la région. Et je suis heureux de constater que maintenant, on commence à s'intéresser à ce qui s'est passé pour creuser en profondeur et finalement qualifier ce qui s'est passé comme il se doit.